Asante kwa kututembelea.
Asante sana ndugu yangu Abdi Omar Shurie, watu wa Garissa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kabla sijaendelea, nataka kuleta salamu ya naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya ambaye pia wakati mmoja tulikuwa katika darasa moja tukisomea sheria ndani ya Moi University, Profesa Kithure Kindiki. Ni fire si fire, ni noma si noma. Pia mimi wajua seneta wenu Abdul Muhammad Yusuf Haji
Mpige Ismail Arab.
alikuwa tuko katika darasa moja babake alipokuwa PC ndani ya Mombasa, na tukakuwa marafiki kuanzia tuko standard 6 mpaka sasa.
Waa la dilay former wife loo yeeray.
Mara yangu ya kwanza kuja Garissa ilikuwa nimekuja harusi ya Abdul huko Masalani. Pia nataka kuwatambua wale watu ambao niko nao. UDA haikupitia kichochoroni, ilikuja na barabara, ilikuja na hewa, ilikuja hata na bahari. Tuko hapa na baadhi ya viongozi kutoka UDA, tuko pale na Executive Director Bwana Nicodemus Bore. Niko vile vile na mkurugenzi wa masala ya mawasiliano anaitwa Rob Jilo, ako hapo yule pale. Tuko vile vile na mkurugenzi katika masala ya minority rights. UDA ni chama inatambua minorities, inatambua watu marginalized, inatambua wale watu ambao hawaheshimiki. Ndugu yetu anaitwa Halaki Wako yuko hapo, na tuko na wengi tumeandamana nao pale walipo watu wa UDA, wengine wako katika utangazaji na mawasiliano kwa kupitia mitandao yetu. Leo hapa Garissa imekuwa live katika UDA, katika mitandao yetu yote. Kwa hivyo Ali Governor, wajua story yenu, hadithi yenu na yetu, watu wa Garissa, watu wa Mombasa, watu waliotengwa ni hadithi moja.
Sii jeestay.
Mimi nilipokuwa university kulikuwa na kijana rafiki yangu, mtoto wake alikuwa katika shule ya kitaifa, wakaenda kuchukua vitambulisho.
Uu soo jeestay.
Walipoenda kuchukua vitambulisho, hiyo ni mwaka wa 1998, 97, vitambulisho vyote katika hiyo darasa vikarudi, yake peke yake hakikurudi. Alipouliza kwa nini kitambulisho chake hakijarudi, tafadhalini, alipouliza kwa nini kitambulisho chake hakijarudi, akaambiwa it has gone for further vetting. Siku hiyo tumealikwa kwao, nikifika hapo akaniambia, uncle, my ID is not ready because it has gone for further vetting. Why?
Intuu saaran yahay
Kwa nini darasa zima limepewa ID na mtoto mmoja wa Kisomali Muislamu peke yake ndio hajapewa ID?
xero shucaaca ku jira.
Amekaa na watoto wenzake miaka 4.
Xero shucaaca firi.
Siku ile alipokwenda kuchukua kitambulisho, serikali na dola ya Kenya ikamdhulumu.
Ka dhig. Haddana meeshan 250 ka dhig.
Mimi nikamwambia pia I don't know why, lakini sooner than later sisi tutakuja na majibu. Watu ambao wanataka kutudhulumu watazidi kutudhulumu, na kwa hivyo nawaomba watu wa Garissa, watu wa Northern Kenya, kaskazini magharibi, watu wa pwani, jamii ndogo, jamii zilizotengwa na jamii zote tushikane, manake katika usalama wetu, katika heshima yetu, katika haki zetu zitakuja na sifa moja tu, kwa kushikana kwetu. Na wengi hapo tunaambiwa sisi kama Waislamu, watasimu bihablillahi jamian wala tafarraku, na tukaambiwa ya ayuha nnas inna khalaqnakum min dhakari wa untha waja'alnakum shu'uban likabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum. Lakini wewe Mwenyezi Mungu pia ametuambia kwa nini sisi lazima tuwe katika siasa, wengine wawe katika biashara, wengine wawe katika usalama, wengine wawe katika elimu, wengine wawe katika viwanda.
Wengine wawe katika kila mahali. Maana sisi Waislamu tunaambiwa, mashaikh walioko hapa, nafikiria ni sawa, waidu lahum mastata'tum min quwwati wa min ribatil khayl. Tujiungane, tujitayarishe kwa lolote ndani ya hii Kenya, mtu yoyote asiweze kutudhulumu tena. Na sisi sasa katika siasa ndio bunduki na ndio silaha ya siku hizi, na sisi lazima tuchague viongozi ambao wako na uadilifu.
Kabahaaga u dhiibanaysa kabihiisa.
Usiwe wewe ni kiongozi umepatiwa nyadhifa Secretary General, usiwe wewe ni kiongozi umepatiwa nyadhifa ya uwaziri, ya majority leader, lakini wewe ndio ukawa dhiki kubwa kwa wale jamii unawaangalia. Wakikuona hawana usalama, wakikuona unawadhiki, wewe ndio unawasunduka, wewe ndio unawanyanyasa. Na waomba Waislamu wote, Wakenya wote, viongozi wote wawe wale viongozi ambao wako na uadilifu, wale ambao wanalinda haki za Wakenya wote bila kubagua Mkenya yoyote. Sahihi sisi watu wa Pwani, kama nyinyi watu wa Northern Kenya, kama vile Nelson Koech aliwatajia, muko hapa na waziri, muko hapa na National Intelligence Director General, muko na wanajeshi wakubwa kama walivyokuwa kina General Muhammad Muhammad, muko na wakubwa na kila aina ya watu, mumekuwa na nafasi za kila aina, lakini kwa muda mrefu tumekuwa tukizamishwa na watu, ikabidi William Ruto aje leo. Leo mimi nimesimama kama katibu mkuu wa chama ambacho kinatawala hii nchi. Tuko na mawaziri ndani ya Pwani, tuko na maspika ndani ya Pwani, tuko na wakurugenzi katika mashirika tofauti tofauti. Leo ukiitisha mkutano ndani ya Pwani, magari ni ya GK na blue plate number. Lakini hizi nyadhifa zetu zote hazitokuwa na maana yoyote, ndugu yangu Isa, kama hatutoweza kuwaendeleza na kuwapa istara watu wetu. Sisi tunatafuta two term ya President William Ruto.